Mahakama Kuu imeongeza muda zaidi wa makubaliano kwa pande zinazohusika katika ombi lililowasilishwa na kampuni 13 za magari ya umma kupinga agizo la mamlaka EPRA na serikali ya kaunti ya Nairobi kupiga marufuku uchukuzi wa abiria katika stesheni za petroli hadi tarehe 26 Januari mwaka ujao, ambapo maelekezo zaidi yatatolewa. Wahusika walikubaliana kuwa madereva wataendelea kufanya kazi kutoka maeneo yao ya sasa, wakihakikisha kuwa sehemu ya kuingilia vituo vya petroli inabaki wazi wakati wote.
We told the judge, EPRA wanted to incite a few members of the matatus to strike. The leadership of the matatu who are here refused and said they are law-abiding citizens. They came to us. We went to court. We have been patient in court. Today, the judge has ordered no interruptions. The matatus will continue carrying passengers from where they have been operating for the last 30 years.